Shalom baba.
Shalom, peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hongera kwa huduma, pole pia.
Nashukuru sana.
Ni mara ya kwanza kuja kituo hichi, ulifahamuje?
Nafikiri tulikuwa na kongamano la kumilikishwa ambalo lilifanyika pale KBS Hotel, mimi Prophet IPM pamoja na Bishop Emmanuel Mgaya. Tulifanya kongamano kubwa sana pale na watu walifunguliwa, watu walibarikiwa. Lakini moja ya kitu ambacho tulikizungumza, tulisema ni lazima sadaka za watu ambao walizitoa kama agano la yatima ili mambo yao yaweze kufanikiwa, kwa sababu sisi tunaamini kimlisha yatima mambo yako lazima anyooke, lazima ufanikiwe. Kwa hiyo kusema tulikijuaje hichi kituo, tulimtuma tuna uongozi. Kwa hiyo tuliongea na uongozi wetu tukauagiza utafute vituo ambavyo vina watoto wengi, kwa sababu tunahitaji watu ambao wanahitaji kusaidiwa. Maana kuna vituo vyote vya yatima vinahitaji kusaidiwa, lakini kuna vingine ambavyo vina uhitaji ule serious, kama ambavyo ndugu mtangazaji wewe mwenyewe umeweza kuona kutokana na historia ambayo ameweza kuizungumza mama mlezi wa kituo hichi. Kwa hiyo tuliwatuma vijana wetu wakaja wakafanya uchunguzi na kuelewa kwamba kuna kitu kama hiki kweli na kina watu wanahitaji kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo hatimaye na sisi tumekuja.
Hongereni pia. Naona nadhani itakuwa sio mara ya mwisho kuja hapa, maana umesema itakuwa ni endelevu.
Of course hii ni jambo ambalo tutalifanya maisha yetu yote. Hatutosaidia kitu, na sio hiki tu, tunatembea vituo vyote. Tutaanza Dar es Salaam, tutoka Dar es Salaam tutaanza kwenda mikoani, tutahakikisha kwamba kila kituo cha watoto yatima tunakifikia, kwa sababu sisi tunaamini baraka yetu ipo kwenye kumlisha yatima.
Amina.
Yes.
Na itachukua muda gani labda kusema napanga ratiba yangu miezi miwili au mitatu kwenda kuwaona watoto yatima?
Sisi tumefanya kila mwezi huwa tunakwenda kulisha watoto yatima, lakini kwa vile vituo ambavyo viko mbali itabidi tujiandae miezi miwili, kwa sababu kuna mambo ya kusafiri kama jinsi unavyoona leo tumechukua kosta mbili kuweza kuja hapa. Kwa hiyo kama kituo kitakuwa kiko mbali, let's say kiko Morogoro au kiko Iringa au Mbeya, whatever, kwa hiyo itatubidi tujiandae vya kutosha kwa maandalizi na wale tunaoenda nao, lakini tutahakikisha kwamba kama jinsi Mungu anavyosema sitawaacha yatima naja upesi. Kwa na sisi pia lazima tufuate agizo la Mungu, kwa maana sisi hatutochelewa, tutakwenda upesi.
Hongereni sana, ni kitu kikubwa na sidhani kama ni mara ya kwanza. Nahisi ni kitu ambacho umeshaanza kufanya muda mrefu, maana ulikuwa unaongelea kwenye mahubiri.
Of course hichi ni kitu ambacho huu ni mwaka wa 20 mimi nafanya hichi kitu. Kwa hiyo sio kitu cha kusema kwamba ndo leo tumeanza, hapana.
Kigeni.
Kwa wanaonifuatilia wanafahamu mimi nafanya hichi kitu, maisha yangu, huduma yangu ambayo Mungu amenipa, aliniambia lazima ulishe yatima. Nafundisha washirika wako wote kuweza kuwalisha yatima. Kwa na sasa tuko na Bishop Emmanuel Mgaya, naye nimemkuta pia na vision kama hiyo, ana mawazo kama hayo, so tunafanya pamoja na Mungu anatukuzwa.
Okay, wewe na Pastor Emmanuel Mgaya ni mipango ambayo mmejiwekea au mmejiandaje kufanya hizi process za kwenda mikoani na kuona watoto yatima? Imechukua muda gani kuzoea hichi kitu?
Unajua hatupendi usanii, tunataka Mungu aonekane kwenye maisha ya watu. Kuna sadaka nyingi sana ambazo tunawatoza waumini. Kuna sadaka ya kumpenda Mungu, kuna sadaka ya kwenda mbinguni, kuna sadaka ya kusogea kwa nabii, kuna sadaka nyingi sana. Lakini sisi tunaamini sadaka ambayo utaitoa kwa ajili ya kugusa maisha ya yatima asiyekuwa na baba wala mama. Ndugu mwandishi, umemsikia mlezi jinsi alivyozungumza kwamba kuna mtoto ambaye aliletwa then akatupwa nje, wanamuokota akiwa hana baba wala mama wala hawajui mzazi wao. Sisi tunaamini mtoto kama huyo tukimlisha chakula akala akafurahi, sisi lazima Mungu atatubariki. Lakini ukisema kwamba ni lini mlikaa na Bishop, tunazungumza, tumefahamiana muda mrefu, kwa tunakaa tunazungumza, na kubwa zaidi ni kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Lakini naamini kupitia sisi wako watumishi wa Mungu pia wengine ambao watajiunga kwenye program kama hii. Kuna mtu ajui nini maana ya kumlisha yatima. Kuna mtu ajui sadaka yake aipeleke vipi kwa yatima. Kwa kupitia sisi naamini naye watu wengi wataamka sasa na wao wataanza kujua kumbe kuna sadaka kumlisha yatima, na sio lazima sisi. Mimi huwa nawaambia watu, chukua hela kwenye mshahara wako kila baada ya miezi mitatu unafanya, au baada ya miezi 6. Si una gari, chukua mke wako, mme wako, watoto, chukua vyakula, pipi, juisi, mchele, sukari, chama, biskuti, chocolate, weka kwenye gari yako na familia yako, nenda kwenye kituo cha watoto yatima, kwa sababu tunaamini ukifanya hivyo na ukatengeneza msingi kwenye jamii yako, naamini tutapunguzia hata serikali mzigo.
Amina. Hongera sana kwa huduma. Na pengine kuna watu wanakusikia na mara ya kwanza hawajui unapatikana wapi, huduma yako unafanyia wapi.
Mimi naitwa Prophet IPM, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta Mbuyuni. Kwa ukifika pale Mbuyuni ukiulizia kwa Prophet IPM Basi anakuwa amefika. Wanawakaribisha watu wote.
Barikiwe sana mtumishi.
Nashukuru sana. Asante.
Amina.